Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumapili ya jana imetoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuiwekea Rwanda vikwazo, ikiituhumu nchi hiyo jirani kwa kutoa tamko la vita kwa kupeleka wanajeshi zaidi kuvuka mpaka. Kinshasa ilisema wanajeshi hao wa ziada walikuwa wakijiunga na wapiganaji wa kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda ambalo linakaribia Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, DRC. Tayari likiungwa mkono na maelfu ya wanajeshi wa Rwanda, kundi la M23 limepiga hatua kubwa katika siku za hivi karibuni dhidi ya wanajeshi wa Kongo wanaotetea mji huo. Takriban walinda amani 12 wa kimataifa wameuawa katika mapigano hayo yanayoendelea, na mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres Jumapili alitoa wito kwa Kigali kuondoa vikosi vyake vya kijeshi kutoka DRC. Katika mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ulioitishwa Jumapili mapema kutokana na mgogoro huo, waziri wa mambo ya nje wa DRC Therese Kayikwamba Wagner alionya kuwa wanajeshi wapya wa Rwanda walikuwa wanamiminika kuvuka mpaka kwa uvunjaji wa wazi na wa makusudi wa mamlaka ya kitaifa ya DRC. Hili ni shambulio la wazi, tamko la vita ambalo halijifichi tena nyuma ya lugha ya kidiplomasia, alisema Kayikwamba. Kulingana na vyanzo vya Umoja wa Mataifa, kati ya wanajeshi 500 hadi 1000 wa Rwanda waliwasili Jumapili kusaidia kundi la M23 karibu na Goma. Kayikwamba alihimiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lina mamlaka ya kutoa maazimio yanayofunga wanachama wake kuiwekea vikwazo vya kulenga viongozi wa Rwanda, ikiwemo kuzuiwa kwa mali na marufuku ya kusafiri. DRC na Rwanda zimewatoa mabalozi wao kutoka miji mikuu ya nchi hizo mbili, huku uhusiano ukiendelea kuzorota. Baada ya mazungumzo ya amani kati ya Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa DRC Felix Tshisekedi kusitishwa katikati ya Disemba, kundi la M23 lilisonga haraka kuelekea Goma. Mji huu wa kimkakati unao zaidi ya watu milioni 1 na karibu idadi sawa ya wakimbizi wa ndani. Katika katikati mwa mji huo, milipuko mikubwa ilisikika tangu alfajiri ya Jumapili, kulingana na waandishi wa AFP walioko Goma, huku biashara nyingi zikiwa zimefungwa. Wakati mapigano yakikaribia, misururu mipya ya wakimbizi ilifika mjini humo, huku drone ya Rwanda ikishambulia maeneo ya DRC kilomita chache tu kaskazini mwa Goma. Wakati hatua ya Rwanda ikizidi kulaaniwa kimataifa, Umoja wa Mataifa pamoja na Marekani mwishoni mwa wiki waliungana kutoa wito wa kusitishwa mara moja kwa mapigano. Kabla ya mkutano wa dharura, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Guterres alitoa wito kwa Kigali kusitisha msaada wake kwa kundi la M23. Guterres aliitaka M23 kusitisha mara moja vitendo vyote vya uhasama na kuondoka kwenye maeneo waliochukua, na Rwanda kuacha kuunga mkono M23 na kuondoka kwenye ardhi ya DRC, kulingana na taarifa ya msemaji wake Stephane Dujarric. Hadi sasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halijawahi kuitaja Rwanda kama mhusika mgogoro huo, lakini ripoti ya wataalamu wa Umoja wa Mataifa ilidai kuwa Kigali ilikuwa ikitumia M23 kupata rasilimali za madini ya DRC na kuyauza nje kwa faida zake. Kayikwamba wa DRC alitaka Baraza la Usalama kuanzisha marufuku kamili ya kuuza nje madini yote yanayopewa alama ya Rwanda, hasa dhahabu. Jumamosi usiku DRC ilisema inawatoa wanadiplomasia wake kutoka Kigali kupitia barua kwa balozi wa Rwanda uliopo Kinshasa. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe aliambia AFP kuwa Kigali ilikuwa imewaondoa wanadiplomasia wake wa mwisho kutoka DRC siku ya Ijumaa kwa kuwa alikuwa chini ya vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa maafisa wa Kongo. Mji wa Goma ulikaliwa kwa muda mfupi mwishoni mwa mwaka 2012 na kundi la M23, lakini kundi hilo liliondoka baada ya makubaliano. Kundi hilo liliangamizwa kijeshi na majeshi ya DRC na Umoja wa Mataifa mwaka 2013, lakini lilikusanyika tena miaka kadhaa baadaye. Takriban mapatano ya kusitisha mapigano 6 tayari yametangazwa na kuvunjika katika eneo hilo. Makubaliano ya mwisho ya kusitisha mapigano yalitiwa saini mwishoni mwa Julai. Kwa zaidi ya miongo mitatu, mashariki mwa DRC kumekumbwa na vurugu, huku makundi ya wapiganaji hasimu na wanamgambo wa kikabila wakipigania mamlaka. Nchi hiyo ya Afrika ya Kati pia ni makao ya walinda amani wapatao 15,000, wengi wakiwa sehemu ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au MONUSCO. Jumamosi, nchi tatu zilitangaza vifo vya jumla wanajeshi 13 waliokuwa wakihudumu kama walinda amani katika eneo la mzozo.
Waliofariki ni wanachama wa vikosi vya Umoja wa Mataifa pamoja na ujumbe wa kikanda wa walinda amani kutoka kusini mwa Afrika. 9 ya wahanga walikuwa kutoka Afrika Kusini, wengine watatu walikuwa kutoka Malawi na mmoja alikuwa kutoka Uruguay. Kutokana na vurugu hizo, Umoja wa Mataifa umeanza kuwahamisha wafanyakazi wasiokuwa wa muhimu kutoka Goma kwenda Uganda, jirani na mji mkuu wa DRC, Kinshasa. Na kupitia X usiku wa Jumapili, mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Rais wa Kenya William Ruto aliweka video hii na katika caption akawa ameandika, hali inayoendelea kuzorota ya amani na usalama katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ni swala la kusikitisha sana. Mgogoro wa kibinadamu unazidi kuwa mbaya zaidi kutokana na hatua za kijeshi zinazoendelea ikiwemo kufungwa kwa anga ya Goma. Natoa wito wa kusitisha mapigano mara moja na bila masharti yoyote, nikisisitiza wajibu wa pande zote kuwezesha upatikanaji misaada ya kibinadamu kwa watu walioathirika na kuhimiza pande zote mbili kufuata njia za amani kutatua mgogoro huu wa kusikitisha. Kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, natoa wito kwa wahusika wa mchakato wa Luanda na ndugu zangu Rais Felix Tshisekedi na Rais Paul Kagame, ambao wote nimezungumza nao jioni hii, kusikiliza wito wa amani kutoka kwa watu wa eneo letu na jumuiya ya kimataifa. Baada ya kushauriana na wakuu wa nchi za wanachama wa EAC, tutaitisha mkutano wa dharura ndani ya saa 48 zijazo ili kupanga njia ya kusonga mbele. EAC iko tayari kuimarisha ushirikiano na Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Kimataifa katika kuhimiza pande zinazopigana kuweka kipaumbele kwenye mazungumzo.
The escalating conflict and deteriorating situation in Eastern Democratic Republic of Congo are a grave concern to the people and governments of East Africa. Noting the worsening humanitarian crisis exacerbated by ongoing military actions, including the closure of airspace in Goma, I call for the immediate and unconditional cessation of hostilities. I emphasize the obligation of all parties to facilitate humanitarian access to affected populations and urge both sides to pursue peaceful means to resolving this tragic conflict. These alarming developments, coupled with rising diplomatic tensions in the region, underscore the urgent need for peaceful resolution to a conflict that continues to inflict untold suffering on the people, particularly women and children. As the current chair of the East African Community, Kenya is aware of the region's critical responsibility in de-escalating violence and facilitating dialogue between the parties involved. We confirm and firmly believe that a sustainable solution can only be achieved through engagement, constructive dialogue, and a renewed commitment to peace. I call on the parties to the Luanda process on Eastern DRC and appeal specifically to my brothers, President Felix Tshisekedi and President Paul Kagame, both of whom I have had the occasion to speak to this evening, to heed the call for peace from the people of our region and the international community. I call on them to dedicate all efforts towards achieving peace in Eastern DRC and restoring good neighborliness, an essential principle underpinning regional peace and collective responsibility. Consequently, and having consulted with the heads of state of our region, we will be convening an extraordinary East African Community Summit within the next 48 hours to facilitate and to deliberate on this crisis and chart a way forward. This is in line with the East African Community Summit's decision of November 2024, which called for constructive engagement to address this conflict. I thank both President Tshisekedi and President Kagame for their confirmed participation in this summit. Additionally, the Africa Union must not remain passive in the face of this escalating crisis. The East African Community stands ready to forge a stronger collaboration with the Africa Union and SADC As well as the international community in encouraging the warring parties to prioritize engagement.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.